Bwana, baada ya taarifa nyingi, tetesi nyingi ambazo zinaihusu klabu ya Yanga kuhusiana na mustakabali mzima wa kocha Miguel Gamondi ndani ya klabu ya Yanga, bwana, hatimaye Miguel Gamondi amewasili tayari na tayari ameshakwisha kujiunga na timu na tayari ameshakwisha kuanza mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudani hatua ya makundi. Sasa bwana, taarifa hii ama urejeo wa Gamondi unaanza sasa kufifisha tetesi ambazo zilikuwa zikizungumzwa kwamba Yanga na Gamondi wako kwenye maafikiano ya kuweza kusitisha mkataba na Gamondi ili aweze kuiachia timu na kuangalia namna ya kufanya, kwa sababu baada ya matokeo yale mawili dhidi ya Azam, dhidi ya Tabora ni miongoni mwa matokeo ambayo yamewafanya Yanga kuona sasa kuna haja ya kufanya mabadiliko. Ni moja kati ya taarifa ambazo zinazungumzwa sana na tayari kuna makocha ambao wameendelea kuhusishwa kwamba ni warithi wa kocha Gamondi. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga umeweza kuposti picha mbalimbali zikimuonyesha kocha Gamondi akiwa na wachezaji wa timu hiyo kwenye viwanja vya Gymkhana kwa ajili ya mazoezi ya maandalizi ya kujiandaa na kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Ulichokiandika kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, ameandika maandalizi yameanza rasmi, ndicho ambacho wamekiandika bwana. Picha ni huyu kocha Miguel Gamondi wa Yanga akiteta jambo na beki pia Nickson Kibabage kwenye mazoezi ya leo pale katika viwanja vya Gymkhana Dar es Salaam. Kikosi cha Yanga leo kimefanya mazoezi ya gym chini ya kocha wake Gamondi ambayo yalianza majira ya saa 6 kamili mchana na mpaka saa 7:30 mchana. Kwa mujibu wa taarifa ya klabu hiyo ni kwamba mazoezi hayo ni sehemu ya maandalizi kuelekea mechi yao ya kwanza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF dhidi ya Al Hilal ya Sudani itakayopigwa Novemba 26, 2024. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa zile tetesi ambazo zinamhusisha kocha wa CS Constantine Herdin, lakini tetesi ambazo zimeendelea kumtaja Florent Ibenge kutoka ndani ya klabu ya Al Hilal ya Sudani huenda sasa zikawa zinafifia, kwa sababu tunaona pia namna ambavyo Ally Kamwe Mwenda ameweza kuzungumza kuhusiana na anachokisikia. Anasema hizo ni propaganda tu zinaenezwa, sijapewa taarifa kufukuzwa kwa Gamondi, leo atakuwepo mazoezini. Ndicho ambacho pia msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe aliweza kuzungumza wakati wanaelekea pale KMC kwa ajili ya kufanya usafi na kuweza kubariki uwanja ambao hivi karibuni wametangaza kuhamia pale na utakuwa ni uwanja wao wa nyumbani kwenye michezo iliyosalia ya ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC na michuano ya shirikisho ya CRDB Bank pamoja na michezo mingine ambayo kama wataamua kuichezea pale kwenye uwanja wa KMC. Kwa hiyo taarifa hivyo hivyo iko hivyo kwamba kocha Gamondi mapema leo amewasili katika hivyo viwanja vya Gymkhana kwa ajili ya kuendelea na mazoezi na timu yake. Gamondi tayari ameandaa timu yake kwa ajili ya mechi ya ligi kuu pamoja na kimataifa, mechi za kimataifa hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, yani Champions League ambazo ziko mbele baada ya mechi za timu za taifa kuisha. Kwa hiyo taarifa iko hivyo. Kwa hiyo zile tetesi ambazo kama Yuhoma pia TV tulikuwa tunakuletea kuhusiana na Yanga kuhusishwa na kocha Herdin kutoka ndani ya klabu ya CS Constantine, lakini pia taarifa ambazo zilikuwa zinamhusu Florent Ibenge huenda sasa zikawa zikapungua ama huenda zikaisha kabisa, kwa maana ya Gamondi bado ni kocha wa Yanga licha ya taarifa zilizopo kwamba tayari Yanga wameshamalizana kila kitu na Gamondi. Kwa hiyo kilichobaki ni Yanga kuweza kumtangaza Gamondi. Kwa hiyo ngoja tuone, pengine huenda baada ya michezo ya kimataifa lolote likatokea, ama huenda zikaendelea kuwa tetesi kwamba Gamondi akaachana na Yanga, lakini bado ni kocha klabu ya Yanga. Kwa hiyo lolote linawezekana juu ya mustakabali mzima wa kocha Gamondi ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Bwana, tunafahamu Yanga mchezo wa ligi kuu utakaofuata Yanga watakwenda watakipiga dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo Fountain Gate wao ndio watakaozindua uwanja wa KMC Complex dhidi ya Yanga. Yaani si kwamba utazinduliwa kwamba haujawahi kuchezewa, lakini itakuwa ni mechi ya kwanza kati ya Yanga na Fountain Gate kwenye uwanja wa KMC Complex baada ya Yanga kutangaza kuhamia kwenye Huo uwanja. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kurejea kwa Gamondi na kuungana na timu yake kwa ajili ya mazoezi, kwa ajili ya hiyo michezo ya kimataifa. Lakini kubwa jingine ni pengine hii itaondoa zile tetesi ambazo zimeendelea kuwepo kwamba kocha Gamondi huenda kaachana na klabu ya Yanga kutokana na sababu mbalimbali ambazo zimeendelea kutajwa. Moja kati ya sababu ambazo zinatajwa ni kutokana na misimamo yake ndani ya klabu ambayo imeonekana kutofautiana na uongozi wa klabu hiyo. Lakini sababu nyingine ambayo inatajwa ni matokeo mabovu ambayo Yanga wameendelea kuyapata kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo dhidi ya Azam akipoteza goli 1-0, mchezo uliofuata dhidi ya Tabora akapoteza goli 3-1. Kwa hiyo ni moja kati ya sababu ambazo zinatajwa kwamba huenda Gamondi akaondolewa, lakini kurejea kwake kunatoa picha nyingine kabisa kwamba kumbe zinazozungumzwa ni tetesi na ni taarifa ambazo sio rasmi, lakini wanasema tetesi ni moja kati ya taarifa ambazo pengine huenda zikawa za kweli ama zisiwe za kweli. Kwa hiyo tutakuja kufahamu mbivu na mbichi kuhusiana na mustakabali mzima wa Gamondi, kwa sababu pia tuliona alichokizungumza Alex Ngai, mjumbe kamati tendaji ndani ya klabu ya Yanga, baada ya kuzungumza na Mpenja TV na kuzungumza kwamba taarifa za Gamondi kufukuzwa yeye pia anaziona, lakini mpaka sasa hakuna mabadiliko yoyote ndani ya klabu ya Yanga. Lakini kutakapotokea mabadiliko basi mashabiki watajuzwa kuhusiana ambacho kimeamuliwa na klabu ya Yanga. Kwa hiyo kocha Gamondi bado ni kocha wa klabu ya Yanga, na ndio maana mpaka hii leo ameamua kuungana na timu kwa ajili ya kuiandaa timu kwa ajili ya michuano hiyo ya kimataifa. Kwa mashabiki wa Yanga wale ambao pengine wameendelea kupokea taarifa mbalimbali, tetesi mbalimbali kama ambavyo pia tumeendelea kuziripoti, wafahamu kwamba bado kocha Gamondi ni kocha wa klabu ya Yanga na bado anatambulika na uongozi wa klabu ya Yanga kama kocha mkuu wa klabu hiyo. Kwa hiyo zile tetesi ambazo wanazisikia wao waendelee kuzisikia tu, kwa kama kuna mabadiliko ambayo yatatokea basi watajuzwa kuhusiana na tetesi ambazo zimeendelea kuzungumzwa kwamba kocha Gamondi anaondoka. Tayari Yanga kama ambavyo nimekujuza leo wamekwenda kukagua uwanja wa KMC kwa ajili ya kuutumia baada ya kuweza kuhama, na tumeona taarifa mbalimbali, sababu mbalimbali ambazo zimezungumzwa na msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe za kuhama uwanja wa KMC, ikiwemo baadhi ya vitendo ambavyo wao walikuwa wanafanyiwa na walivivumilia, lakini imefikia hatua sasa wameona basi, na ndio maana ameweza kutoa taarifa na maamuzi ya kuweza kuhama uwanja huo na kuelekea uwanja wa KMC Complex. Kwa taarifa iko hivyo, kocha Gamondi tayari ameungana na kikosi cha Yanga na kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya kimataifa ya mchezo wao dhidi ya Al Hilal, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Tunafahamu kwamba Yanga wako kundi B kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanakwenda kuanza harakati ama wanakwenda kuanza yale malengo yao ya kuweza kutinga hatua ya nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika au kulichukua taji la kombe la klabu bingwa barani Afrika kama ambavyo wao wameainisha kwenye malengo yao kwenye michuano hii ya kimataifa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.